Karibu sasa katika mapitio ya magazeti asubuhi ya leo, ambapo tuna gazeti Bingwa, gazeti Mwananchi, gazeti Mtanzania, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini tunalo pia gazeti Jambo Leo, gazeti Jamhuri na gazeti Tazama Tanzania. Tukianza na uchambuzi wa gazeti lililoandika habari za kimichezo, gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika marufuku Zimbabwe, Yanga Sports Club wapigwa, Pacquiao ampiga na kumzimisha kocha wake mazoezini, Wenger amfungia kazi Sterling, pania kumng'oa Liverpool, Chelsea kutoa pauni milioni 75 kwa Bale, Dr. Chain aingilia bifu la Kajala na Wema, kocha Goran atema cheche. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga Sports Club wapigwa marufuku Zimbabwe. Ni wakati Yanga wakijiandaa kwenda Zimbabwe kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Platinum ya huko. Serikali ya nchi hiyo imeonya juu ya matumizi ya kamera na simu kwa wageni wanaoingia nchini humo, ikiwemo wachezaji na mashabiki wa timu ya Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa wamechoka, Di Maria Falcao kuondoka Manchester United kwa nguvu, Neymar alia na rafu za Chile na Wenger kumng'oa Sterling Liverpool. Hilo ni gazeti Bingwa. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Gwajima, niliagiza bastola hospitali kujilinda, asema ni mali yake halali, ashangaa wachungaji wake kukamatwa. Msusa mwenyekiti mpya MCL, Mtanzania akamatwa kwa ugaidi huko Kenya. Wazazi wamfunga mnyororo kijana kwa miaka 3. Mke wa Dr. Slaa ahojiwa polisi kwa saa 2. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi, marafiki wa Lowassa waja na staili mpya. Ni mbunge wa Moshi Vijijini, mjumbe wa NEC wa CCM Dr. Cyril Chami ameomba walimu zaidi ya 2700 wamwombee waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa ili ndoto yake iweze kutimia. Vijana NCCR wamchangia fedha Dr. Kahangwa agombee uraisi. Ni baada ya kuto kukubaliana na ombi lao la kumtaka agombea urais. Sasa wanakusanya fedha kwa ajili ya kugharamia mambo mbalimbali yatakayohitajika katika mchakato huo. Waziri amfunga mnyororo wazazi wamfunga mnyororo kijana kwa miaka 3. Ni imeandikwa, unakumbuka masaibu ya mtoto hayati Nasra Mvungi aliyeishi kwenye boksi miaka 3, mkazi wa Mbondole wilaya ya Ilala Mwesu Masuri mwenye umri wa 28 naye ameishi kwa kufungwa minyororo miguuni na wazazi wake kwa miaka 3 kwa madai ya kulinda usalama wake. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika balozi aipa Yanga siri za Platinum. Kipigo cha Yanga kule Zimbabwe wanakiita janga na wengi hawaamini, hivyo wamejipanga kuhakikisha wanarudisha heshima yao kwa kushinda mchezo huo wa marudiano. Wadau Stars imepoteza mvuto, Kagame kupigwa June. Ni Baraza la Soka la Afrika Mashariki na Kati CECAFA limeweka wazi kuwa mashindano ya kombe la Kagame yatafanyika mwezi Juni. Tukitazama gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mbele limeandika sura mbili za Gwajima. Gwajima atoa ufafanuzi umiliki wa bastola Kova, tunaendelea kumchunguza. Habari picha inaonyesha helikopta anayomiliki, gari aina ya Hama anayomiliki, begi lenye bastola lililokamatwa na polisi, na habari picha pia inamuonyesha mchungaji Gwajima. Obama kutua Kenya Julai ni habari katika ukurasa wa 26. Hali tete Zanzibar, wafuasi 25 wa CUF wapigwa, wanne wahamishiwa Dar. Ni hali ya usalama visiwani Zanzibar imechafuka baada ya wafuasi wa chama cha wananchi CUF kuvamiwa na kupigwa na watu wanaodaiwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mtanzania umeandika Pluijm aanika mbinu za kuiua. Ni kocha wa timu ya Yanga Mholanzi Hans Pluijm ameanika mbinu za kuichapa FC Platinum ya Zimbabwe kwenye mchezo wa marudiano ya kombe la shirikisho la Afrika na amedai anataka bao la mapema ili kuwachanganya zaidi. Mtoto wa Maneti kurudia wifi zangu na tambiko la pambamoto. TFF CECAFA kumbeba Blatter FIFA. Hilo ni gazeti Mtanzania. Gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele limeandika mapya ya Gwajima yazidi kuibuka da, yathibitisha bastola iliyokamatwa hospitalini ni yake. Familia ya shangaa alikotoa ujasiri wa kumkashifu Pengo. Afya yake yaanza kuimarika, wafuasi kuburuzwa kortini. Gesi zaidi yagundulika Mtwara, baraza la kuunganisha vijana nchini kuundwa. Habari katika ukurasa wa pili. Halitajali itikadi za siasa, dini wala rangi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo umeandika Malinzi kumchagua Blatter, Mashabiki 38 Yanga kwenda Zimbabwe leo. Azam waigwaya Mbeya City na Cheka kurudi ulingoni Mei 30. Hilo ni gazeti Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele limeandika bastola ya Gwajima utata, mke wa Slaa ahojiwa polisi kwa saa 3, Mtikila aomba mahakama ya kadhi isijadiliwe. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe, CAF, CECAFA, TFF wamuunga mkono Blatter, Samatta atoa siri ya Stars kubanwa, Malinzi aitahadharisha Yanga ugenini Zimbabwe. Hilo ni gazeti Nipashe. Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa mbele limeandika Askofu Gwajima apasua jipu, adai polisi wanatunga uongo dhidi yake, Slaa Lipumba wamtembelea, Kova atoa kauli mbili kuhusu bastola iliyokutwa sandukuni. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu. Mgomo wa wafanyabiashara washika kasi, saa 2 za mke wa Dr. Slaa polisi ni habari pia katika ukurasa wa mbele. Serikali imeuteka nyara muswada wa Mnyika, kura ya Tanzania rasmi kwa Sepp Blatter. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Tanzania Daima umeandika kura ya Tanzania rasmi kwa Blatter, Malinzi afunguka, Tenga ampiga kijembe Luis Figo, Yanga yaaswa kutobweteka, Taifa Stars Malawi zaingiza shilingi milioni 72. Tukitazama gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa mbele limeandika maaskofu kumvaa IGP Mangu, wataka sakata la Askofu Gwajima limalizwe, akili bastola ni yake, polisi wadai si halali. Habari ni katika ukurasa wa 4. Polisi wa mhoji mke wa Dr. Slaa, habari katika ukurasa wa pili. Muro azua jambo Simba, kauli ya Mbatia ya wagawa waandishi ni habari katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Jambo Leo umeandika Muro azua jambo Simba, adai wataisapoti Yanga Zimbabwe. Taifa Stars Malawi zavuna milioni 72, Tenga tutampigia kura Blatter. Hilo ni gazeti Jambo Leo. Gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele limeandika mahakama ya kadhi ya mgeuka Pinda, yeye ashikilia msimamo wa kuitaka wabunge wa Mpinga waonyesha msimamo kwa kutoka nje ya kikao huko Dodoma. RCO Kilimanjaro adaiwa kuwalinda wauaji. Sababu za kufeli hizi hapa ni habari katika ukurasa wa mbele. Mnyukano rais wa pamba moto ni habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Jamhuri umeandika Kopu amshtua Casillas, Ngasa abaniwa Yanga, Theo Walcott adai anaiva na Wenger. Hilo ni gazeti Jamhuri. Na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ndio linahitimisha uchambuzi wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Ukurasa wa mbele limeandika kimbunga cha Lowassa kuikumba CCM, sasa ayakosesha usingizi makundi ya wasaka urais. Kamati ya Mangula yasubiriwa kuamua hatima yake. Habari ni katika ukurasa wa pili. Dr. Migiro si halali kwako kuvaana na maaskofu. Freemason na mradi wa kudai haki. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tazama umeandika kipaumbele cha soka letu ni bendera ya TFF, ni swali hilo. Na kwa gazeti hili la Tazama Tanzania ndio linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti kwa asubuhi ya leo.